Talaka yangu unanipa unipi?
Mimi talaka sikupi.
Wewe mwanaume unanipa talaka yangu unipi?
Mimi talaka sikupi.
Kwa nini unipi talaka yangu?
Mimi najua kuoa tu, mimi sikuacha sijui.
Ha. Hivyo mwanaume una akili kweli?
Mimi sina akili.
Mwanaume mwenye akili zake anaweza kaongea maneno kama hayo? Eti unajua kuoa kuacha huwezi kweli? Una akili wewe?
Sikiza nikwambie, sawa? Mimi najua kuoa, kuacha sijui, na talaka inapoandikwa mimi sijui. Kama unajua kuandika talaka jiandikie mwenyewe.
Mimi ninachotaka talaka, upo? Nataka talaka yangu.
Sasa hivi wewe, mimi nikiongea talaka wewe talaka itakusaidia nini?
Yaani maneno ndo unaniambia mimi wewe mwanaume. Mimi nimechoka. Hivi unajua kila kutokaga huko na kuja hapa unafanya kazi kunipige. Ukishafika na pombe zako nimechoka hayo maisha, siwezi.
Mimi kuandika talaka sijui. Mimi najua kuoa tu, kuacha mimi sijui. Kama unaweza talaka jiandikie mwenyewe.
Mimi ndo niandike talaka.
Jiandikie mwenyewe.
Nilijioa mimi?
Wewe vile achana na mimi bwana.
Ha! Yaani huyu mwanaume anasema talaka yangu anipi. Takuja kumfanya tukio baya huyu. Hata kuja kunisahau maishani mwangu. Ha! Subiri.
Kama nilivyokuambia kwa mke wangu anahitaji talaka. Na mimi kumpa talaka mke wangu siwezi kwa sababu bado nampenda. Yaani mimi na mke wangu ndio ugomvi mkubwa nyumbani kwetu. Unajua muda mwingine mke wangu anahisi mimi labda nipo na wanawake, ndio maana ninachelewa kurudi nyumbani, nipo katika mizunguko ambayo sio mizuri. Kumbe muda mwingi nakuwa nipo na wewe. Kama juzi, jana tulikuwa pamoja mimi na wewe, lakini mke wangu siku zote hizo anahisi mimi niko na wanawake wengine. Kwa kweli nyumbani moto unawaka, hapakaliki, ugomvi, anataka talaka. Na mimi nampenda mke wangu, siwezi kumpa talaka. Yaani naumia sana kwenye hilo, naumia sana. Yaani nashindwa hata nifanye nini. Kichwa kinawaka moto hapa nilipo. Yaani sijui nifanye nini juu ya mke wangu ili aweze kunielewa. Yaani mimi na mke wangu nyumbani ni ugomvi, ugomvi usiokwisha. Yaani hata sielewi cha kufanya. Kichwa kinawaka moto hapa nilipo.
Buda, nataka nikwambie kitu kimoja. Mwanamke akiomba talaka, mpe talaka, kwa sababu nje ya hapo tukio ambalo atakalokuja kukufanya hautosahau katika maisha yako. Wanawake wana visa ujue. Kwa hiyo mtu anapokuambia bana, nataka talaka yangu, mpe talaka yake. Ziko talaka tatu, hata ukimpa moja peke yake inaweza ikamfunza.
Shida sio kumpa talaka yule mwanamke. Ila nikimpa talaka tu yule mwanamke, pale nyumbani naondoka mimi.
Du,
Sababu unajua ile nyumba ile, yule mwanamke pale ndo anayemiliki. Kuanzia kodi, kila kitu yeye pale ndo anahusika. Yaani mimi kama kaniweka tu pale.
yaani kwa hapo baba, mimi siwezi kuingilia, kwa sababu unajua wewe ni mtoto wa kiume. Inawezekana ukampa talaka na wewe ukaondoka ukaenda ukaangalia maisha yako, ukatafuta hata chumba chako kimoja ukapanga, ukajiwekea vitu vyako ndani, ukatulia, ukaangalia maisha yako. Hiyo pia inawezekana, lakini pia unaweza mkayazungumza mkayamaliza, ukabaki pale pale nyumbani. Sasa mimi kwa hapo siwezi kukushauri chochote, na shida inaweza ikaja, ushamwandikia talaka akakwambia tena na ule mtoto uondoke naye.
Hapo sasa nitamweka wapi?
Hapo ujue ndo balaa, hapo ndio balaa linapoanzia. Mbebe mtoto uondoke naye, kwa sababu wanawake wengine ujue wamevurugwa.
Sana.
Kimwandikia tu talaka pale pale anakuchenjia, anakwambia toka kwenye nyumba na mimi sikuja na mtoto hapa.
Mtoto ondoka naye.
Mtoto ondoka naye. Unabaki unainuka na mtoto, unaanza maisha upya baba, na hivi kazi hauna. Kwa hapo mimi sina cha kukushauri ndugu yangu.
Na mimi kichwa hapa kinauma hatari yani.
Cha kukushauri hapo sina. Wewe cha kufanya wewe utaangalia sasa urahisi wako uko wapi. Kama umuombe aishe, mweke sawa, au uondoke. Na kitu kingine ambacho kinaweza kumbadilisha mwanamke, hebu anza kumfuatilia mienendo yake.
Na ukitaka kumpata kiurahisi, anza kufuatilia simu yake, pia anza kufuatilia kwamba anatoka toka, kwa sababu wanawake hujue sometimes ukiona anaita complicated kama hivi, unakuta tayari ana mahusiano na mtu mwingine.
Inawezekana.
Si umeelewa eh? Sasa hilo swala la kuwa na mahusiano na mtu mwingine hilo ndio inawezekana kana kupelekea wewe na kuletea shida mule ndani.
Mama, mimi nimechoka na haya maisha.
Maisha gani tena mwanangu?
Mama, huyu mwanaume mimi ananitesa sana.
Stamili katika ndoa yako mwanangu.
Mimi nateswa humu ndani, mwanaume hakuna anachokifanya. Mimi ndo nalipa kodi. Huyu mtoto ni mimi hapa, anaenda shule. Sasa hivi ana ndani ya wiki moja hajaenda shule mama, hela hamna. Yeye anachokiona yeye ni kwenda kunywa, kulewa, akifika nyumbani mangumi moja kwa moja. Yaani ananipiga tena sana.
Nakuomba mwanangu, ustamili katika ndoa yako. Unavyoniona mimi hapa mama yako, nateseka sana juu ya baba yako, lakini sasa nahofia watoto, endapo nitakapoondoka mimi watoto watateseka. Kwa hiyo naomba mwanangu uvumilie.
Mama, hawezi kuvumilia kwa mambo kama haya. Sema kwa sababu hujui, unaongea tu. Ila mimi ndo ambaye nimechoka.
Ni kweli mwanangu, najua unachoka juu ya ndoa yako, ila nakuomba mwanangu, vumilia.
Hebu naomba kwanza niwaeleze. Wema mwanangu, huwezi kumwambia huyu vumilia, vipo vinavyovumilika na vingine havivumiliki. Kuna vitu vingine unasema vumilia, vumilia, mtoto anakwambia napigwa. Huwezi kujua anapigwa kiasi gani. Unamwambia vumilia, vumilia, vumilia. Unajua matukio mengi yanaonekana. Unajua matukio mengi yanakuwa yanatokea. Mtu anakuja huko amelewa ti gongo, bado atavumilia. Vipo vya kuvumilia na vingine haviwezi kuvumilika. Kama ingekuwa huyu apigwi, ni pombe zake tu analewa amelala pale, kweli anaweza akavumilia. Lakini huyu anakuambia napigwa, na matukio mengi yanaonekana, kupigwa mtu kafa, kupigwa. Ndoa nyingi unakuta mtu kauawa, kafanya hivi, kafanya hivi. Kwamba jaribu kwamba mtoto anavyokueleza jambo, basi jaribu kumsikiliza. Mimi kama mimi ambaye hata siku ya ndoa tulimweleza, vipo vya kuvumilia na vingine haviwezi kuvumilika. Anaweza akavumilia kwamba mume wangu hana kitu, labda amerudi kwa siku moja kwamba mume wangu hana chochote, amelala ameshinda na njaa, anajua jioni atakula. Shule anapewa hela ya shule ya mtoto, sawa, lakini vumilia pu, vumilia pu, anataka jana shoka akamweka, bado atavumilia. Nisikilize mwanangu, vipo vya kuvumilia, lakini vingine havivumiliki. Ila mimi nakushauri vumilia, lakini kama unapigwa panapopita hatua, basi na maana chukua hatua.
Sawa.
Na wanawake saizi wanasikilizwa. Mimi naongea kama kungu wako, si unanielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Chukua hatua. Wanawake saizi wanasikilizwa na wanawake hawapigwi. Na ukija kuzingatia eti kodi unalipa wewe, basi nyumba nzima umeishikilia wewe. Yaani laiti mimi nisingeweza, sio unanielewa mama? Laiti mimi nisingeweza. Manake makungu wengi unashindwa kumweleza mtoto, na wazazi wengi wanamwambia mtoto vumilia, vumilia, vumilia. Mwisho wa siku zinapatikana ajali ndani hii ya kumwambia mtu vumilia, vumilia, anakuja na shoka anamweka huyo, bado utavumilia? Mimi siwezi. Laiti na mimi ningekuwa mimi, kama mimi ni mwanangu namueleza kabisa, unaolewa, lakini kama unaona kwamba mwanamume amevuka mipaka, chukua hatua. Vinginevyo mimi kama mimi siwezi.
Mama anasoma. Mimi nimeelewa maneno yenu.
Ndio.
Ila mimi ndo nitajua cha kufanya, nitafanya nini, najua mimi mwenyewe. Halo Shem. Mambo.
Ah, safi, mimi mzima tu, sijui wewe.
Sema nini Shem? Upo wapi? Nimekumisi.
Ah, shemeji acha utani bwana. Umenimisi? Hata mimi nimekumisi pia shemeji.
Nimekumisi, naomba uje nyumbani mara moja.
Ah, unataka nije?
Na mazungumzo kidogo na wewe.
Ah, sema hapa kuna sehemu nilikuwa nataka niende, sema kwa sababu nipo karibu na hapa mimi nitakuja.
Kama hutojali lakini njoo.
Upo nyumbani hapo, si ndio eh? Ah, basi sawa, usijali. Muda sio mrefu mimi nakuja shemeji yangu.
Nakusubiri basi njoo. Haya, poa. Poa. Shemu vipi?
Ah, safi tu shemeji, niambie.
Poa.
Mzima.
Mi mzima, sijui wewe.
Kwema kabisa. Zapa.
Mzuri.
Niambie.
Nilikumisi shemu.
Ah, shemeji, acha utani bwana. Hata mimi yani zaidi ya sana.
Sema shemu, shemeji yangu umeadimika sana.
Ah, shemeji wewe acha tu. Unajua mizunguko bwana huku na kule bwana, mwanaume usipokuwa na hela hapa hata unayempenda hakutaki. Yaani mchawi sasa hivi hela kwanza, maokoto alafu mambo mengine yanaendelea. Ndio hicho kinachonitia ubize shemeji yangu. Vipi lakini?
Tupo.
Vipi kwanza blaza yuko wapi?
Ah, huyo blaza yako achana naye.
Vipi?
Simzungumzia kabisa tukiwa mimi na wewe huyo blaza yako. Sawa.
Shemeji. Au ndo hivyo tena kama kawaida yani kuzinguana. Bwana.
Tena yani hata usizungumzie kabisa kuhusu mambo ya kaka yako.
Ah, shemeji kwanza ulipoanza kwa mbwembwe, nataka nikwambie kitu. Haya shemeji yangu mimi sikupingi na kusikiliza.
Yaani shemu, kuna kitu nataka nikwambie.
Shemeji, kitu gani hicho shemeji?
Sijui upo tayari? Nikwambia utakubali?
Sasa mimi nikupinge vipi? Yaani mpaka nimetoka huko nimefuata wito wako hapa shemeji yangu. Kweli umenipigia simu nimekuja hapa. Lazima nikusikilize mama.
Shemu. Vankufunga.
Shemeji, mbona sikuelewi shemeji yangu?
Na maana mpaka hapo hujui.
Kwa shemeji nataka kuniambia mimi unanipenda.
Yaani mpaka hapo ushaelewa na ushajua.
Sasa shemeji, sasa mimi shemeji unanitia wakati mgumu kweli yani shemeji. Sasa mimi kweli kaka akijua inakuwaje mimi natoka nawe? Sisi tu ndugu nakufa shemeji yangu.
Bwana sikiliza. Hapo pona mimi usimzungumzie yeye kabisa, achana naye.
Shemeji unanitia wakati mgumu kweli shemeji yangu bwana.
Hapana. Nani atakuja kumwambia? Wewe unaweza ukamwambia kama moja mbili tatu kuhusu mimi na wewe.
Majirani
Si umenielewa shemu?
nimekuelewa lakini kishingo upande.
Kama hivyo yeye anaondokaga, mimi anaisha kama hivyo, akirudi asubuhi. Wewe unategemeaje kwa mfano?
Yaani mimi kama mimi siwezi kumwambia kwa sababu unajua nitavunja undugu, lakini sa majirani shemeji ndo problem.
Acha kwanza mambo haya. Hiyo jirani nani atamwambia huyo jirani shemeji?
Basi Mimi nimekubali lakini
Shemu.
shingo upande.
Alafu unajua hii ni shemu.
Nakusikiza shemeji yangu.
Naomba tupige picha.
Yaani tupige picha mimi na wewe. Lakini shemeji, maswala yako unaniambia mimi bwana, ni tupige picha hapa, mimi siwezi. Mimi napigaje picha hapa? Blaza akija kushika simu yako. Ah, mimi bwana shemeji sitaki.
Simu yangu ashiki mtu yoyote zaidi ya kwangu mimi mwenyewe. Sijui umenielewa? Na ndio maana kuhakikishia tupige picha. Kiasi kwamba hakuna mtu ambaye anaishika simu yangu zaidi ya mimi mwenyewe.
Sasa shemeji, tunapigaje picha hapa kama majirani wanapita hapa wanatuona sisi tunapiga picha na kuwaje?
Ah, sikiliza. Acha kuwaza hivyo. Mbona una mawazo kwa nini unafikiria mambo kama hayo?
Mimi naogopa.
Mimi nataka hivi, wewe ukiwa unaondoka kama hivi. Ukiangalia picha yako ile basi itakuwa nafanyaje? Najichua. Basi twende tukapige ndani.
Ah. Pigie ndani. Ah, okay. Akija.
Mke wangu amebadilika sana siku hizi. Yaani umekuwa tofauti kabisa na zamani. Sijui shida nini. Hivi kuhusu kodi kulipa hapa, mbona toka mwanzo ulikuwa unalipa wewe? Kuhusu ada za mtoto, mbona toka mwanzo ulikuwa unatoa wewe? Mimi kipindi nina kazi, nilikuwa nakusaidia mambo mengine. Sasa sina kazi. Nahangaika tu mtaani, unajua hilo. Ndio maneno yote hayo. Ugomvi kila siku. Hatuishi kwa amani ndani ya nyumba. Mke wangu, mbona umebadilika sana siku hizi? Umekuwa jeuri, umekuwa kiburi, una dharau. Shida nini? Yaani siku hizi ndani tunaishi kama vile akani kama vile sio mtu mke na mume yani. Yaani tunaishi ishi tu. Tunaweza kuelewa shida nini mke wangu? Hebu naomba simu yako.
Simu ya nini?
Nigie simu yako.
Ya nini tena simu?
Naomba simu yako.
Hamna. Siwezi kukupa simu. Unataka ufanyaje simu yangu?
Hebu nigie simu yako. Wewe vipi?
Mume wangu, hiyo simu ina vitu vingi sana. Ujue.
Kwa hiyo sitaki kujua vitu vya umu. Ah? Password umebadilisha, umeweka nyingine mpya ili mimi nisijue password yako, si ndio? Angia password yako.
Unataka nikutajie password?
Nitajie password yako mpya.
Nimekuambia siwezi nikakutajia password. Haina haja kukutajia password yangu. Unataka ufanyaje?
Kwa hiyo password mwanzo umebadilisha, umeweka mpya. Nitajie password yako sasa.
Siwezi nikakutajia password mume wangu. Wewe jua tu hivyo, siwezi nikakutajia password.
Nitajie password yako, simu yako.
Na nishakwambia hiyo simu ina vitu vingi sana. Haya, unaniambia nitajie password alafu
Kwa nini sasa sikujua vitu vya umu?
wewe jua tu hivyo.
Taja password. Unanitajia nitajie.
Moja moja. Andika 12.
Nini? Si Chuga wewe. Unatoka na Chuga wewe? Eh? Chuga mdogo wangu mimi, yani wewe ndio unatoka naye?